Kama ulizani wanatania, basi nikwambie tu kwamba basi ulijidanganya, basi mawazo yako yalikuwa sivyo vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Sasa hii ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Hii ni habari njema baada ya mzabuni wa jezi Jayrutty, baada ya kuweka ahadi yake, baada ya kukaa kimya, hatimaye ametimiza ahadi ya basi ambalo aliamini kwamba atawaletea klabu ya Simba. Hili ni basi la kisasa. Hili ni basi ambalo naweza nikasema kwamba kwa bara la Afrika hakuna kwa kulinganisha, ni namna ambavyo lilivyo na bei yake ilivyo. Hawa ndiyo Jayrutty. Kabla hatujakwenda kuangazia basi jipya kwa upande wa klabu ya Simba ambalo limeletwa na Jayrutty, nikukumbushe tu hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa taarifa hii kiusahihi zaidi, basi jipya ndani ya klabu ya Simba. Naweza nikasema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba historia mpya imeandikwa katika sekta ya michezo hapa nchini baada ya kupokea rasmi basi jipya la kifahari aina ya IRIZAR lililotengenezwa kwa viwango vya kimataifa na kuletwa nchini na kampuni ya Jayrutty. Basi hilo ambalo tayari limepokelewa kwa shangwe kubwa jijini Dar es Salaam, ambapo maelfu ya mashabiki wa Simba walijitokeza pia kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Nyimbo, nderemo na vuvuzela vilisikika kila kona, huku kila mmoja akijivunia hadhi ya basi hilo jipya ndani ya klabu hiyo. Kwa muonekano wa kisasa na ubora wa hali ya juu, basi hilo kama ambavyo unalitazama kwa sasa limefika likiwa na rangi nyeupe, lakini litabadilishwa na kuwekwa nembo yenye rangi nyekundu, huku bila kusahau logo ya klabu ya Simba na linaonekana kuwa moja ya magari ya kifahari zaidi kwa bara la Afrika. Ndani yake limewekwa viti vya kisasa vyenye nafasi ya kutosha, sehemu ya kupumzika, lakini pia kuna kiyoyozi cha kisasa, lakini pia imewekwa television kubwa, lakini pia bila kusahau kuna wifi pamoja na friji, lakini pia kuna taa za kupendeza. Yote yakilenga kuwapa mazingira bora wachezaji. Na safari hii naweza nikasema kwamba Simba ni kama hivyo amepania. Kwa ujio wa IRIZAR, Simba sasa inajiweka kwenye ramani ya vilabu vikubwa vinavyoendana na hadhi ya kimataifa, ikionyesha wazi kwa mabadiliko ndani ya klabu hii hayako uwanjani pekee, bali pia kwenye huduma na heshima kwa upande wa wachezaji. Mashabiki wengi wamezungumza mengi, mashabiki wengi wamezungumza ya kwao, lakini kwa ubora wa basi hili ni kama hivi wamempongeza moja kwa moja Jayrutty kwa kuleta basi la kisasa, basi ambalo ni tofauti kabisa na IRIZAR ya Azam. Hili ni la bei kweli kweli. Kuna makadirio ya juu zaidi kutokana na namna ambavyo lilivyo.